Wao wanakutembea wewe. Acha kujisifia mambo ya kimwili hayo, acha kujisifia kabila letu, kabila letu. Hama hapo, waambie watu wa asili yetu. Na unaongea na mtu hapa, mtu mmoja anaitwa Nehemia akasema watu wa namna yangu hawawezi kukata tamaa. Yaani watu wenye asili ya mbinguni, kuna vitu tukiviona tunasema hii ni fursa, apigwe mtu ili nitoboe. Yaani mimi bibi yangu ananitokea baba, akikutokea mwambie bibi, kwa habari ya ganda la mwili ni Mgogo, ni Mnyelamba, ni Msukuma, lakini kwa habari ya ndani asili yangu inatoka mbinguni, na hilo swala halipingiki. Wewe sio mtu wa dunia hii, wewe ni mtu mwenye asili ya mbinguni, na ndio maana napoongea unasikia kama unaamka tena, ndio maana napoongea unasikia kama unaamka tena. Nasema tena fire. Geukia jirani yako mwambie, leo nimegundua mimi sio hapa. Kama wewe ni wa hapa ni wewe. Ndio maana matatizo yanakuwa ya hapa. Ndio maana kuna mtu ili umkatishe moto mpe madeni. Jitu la Yesu amesemaje hapa? Madeni, leta marejesho, lete madeni, mwanangu hapa yote pambe. Aondolewe mtu kwenye kusudi lake. Yaani wadai kawaida, wadai kwa madebe, waje na matarumbeta, aondoe mtu kwenye asili yake hapa. Adui anakuletea mambo, unazalishwa unakimbia, unazalishwa unakimbia. Wanafikiri ukijaza mitoto utakata tamaa. Waambie watu wa namna yangu wanaojua kusudi hawakati tamaa kwa ajili ya kuachwa, hawakati tamaa kwa ajili ya kutukanwa, hawasikilizi ya dunia hii. Nataka leo nikuungamanishe na madhabahu ya mbinguni, uanze kusikia taarifa njema. Rakapasehaba. Watu wa dunia wanafanya ghasia, makabila yanafanya ghasia, lakini aketie mbinguni anacheka. Wanapofanya vita na wewe, aketie mbinguni anacheka. Wanapokusema maneno mabaya, aketie mbinguni anacheka. Wanapokutukana, aketie mbinguni anacheka. Maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Tikiza jirani yako, mwambie kama bado unaogopa maneno, bado sana wewe. Amka leo. Nikwambie kitu. Dunia ni lazima watu waseme. Na ukiona usemwi, tafuta kusemwa. Changamsha akili. Ukiona hawakusemi, tafuta kusema. Kwa sababu usipokubali kusemwa leo, wakikusema kesho utavunjika moyo wakati umepaki magari nje. Bora wakuseme wakati unakula dagaa, ili wakati unakula kuku wakisema waambie utamu wa kuku na maneno yenu nikiweka hivi haviendi sawa sawa. Rakapasema. Hey. Iambie ile dagaa ni kwa ajili ya kuimarisha mifupa, ila sio kwa ajili ya chakula chako. Iambie ule mchicha ni kwa ajili ya kuimarisha macho, sio kwa ajili ya dina yako ya usiku. Iambie ile miogo ni kwa ajili ya kuweka kigimbi, sio kwa ajili ya chakula chako cha usiku. Saa zinakuja, sema Bwana, utastareheshwa. Saa zinakuja, sema Bwana, utapumzishwa. Sio mbinguni, ni hapa hapa duniani. Mwambie jirani yako, hatuzungumzie habari ya mbinguni, ni hapa hapa. Unatakiwa uenjoy kwanza duniani. Akili ya kwanza ya kimaskini ya kufeka ni kuona mambo yote ya mafanikio ni ushetani. Geukia jirani yako mwambie, wewe aliyekuroga amekufa, ila mwenye kukutoa kuroga huko amefufuka baada ya siku 3 na yuko hai mpaka leo. Haleluya. Ukiona mtu anaendesha gari lake, atakufa tu, ataliacha. Hata wewe utaacha dagaa zako. Kwenye swala la kuacha wote tutaacha. Lakini utaumia sana ukifika mbinguni ukamkuta na aliendesha gari huko mbinguni, na wewe uliyekula dagaa unachomeka huko, ama na huko mbinguni anakuangalia Mungu anasema, unajua pizza wewe? Unasema pizza ni aina gani ya TV? Hujui chochote. Nataka nikwambie wewe, kujifededa, kuenjoy ni swala la duniani. Na hujasikia vizuri. Ndio maana wachawi lazima wapigwe ili waachie ile upenyo wa maisha yako. Tukifika mbinguni tupate cha Nitachukia nitakapomkuta mtu mbinguni aanze kuniambia habari ya madeni yake. Oh, walinikaba siku moja, yani sitaki. Natamani uniambie kwamba huyu Mungu kuna mahali alinitoa kabla sijafika mbinguni, nilipita kwenye tabu lakini akaniokoa. Nimekufa lakini nimekufa kwenye raha. Unajua hata miili ya maskini inavyokufa jamani, hadi wakwenda kumwaga unamuonea huruma. Ila ukimwaga tajiri unaona kama ametabasamu, anajua familia itakula vizuri atakiondoka. Lakini wewe unawaza na iachaje familia. Geuka jirani yako mwambie hadi siku ya kufa maiti yako itakuwa inatia huruma. Ndio hizi maiti zinatoa jasho zikiwa kwenye jeneza, kwa sababu jeneza lenyewe ni mbao ya mlinga, inatumia miaka miwili chini ya ardhi kuoza. Tumwekee mbao ngumu ngumu, yaani watu hawakupendi kweli kweli. Geuka jirani yako mwambie mimi nimeamua na huyu Yesu, hizi tabu zote, manyanyaso yote yamekuja ili kunipa akili nijue kesho yangu nitaishi vipi. Geuka jirani yako mwambie unayaona ninayopitia. Unajua kuna mtu anateseka kwa sababu watu wanajua historia yake. Hata Yesu aliwahi kuhubiri mahali watu wakasema, je, huyu si fundi seremala? Pengine walisema mtoto wa fundi seremala, ila kuna wengine walisema si fundi seremala, maana yake alishawahi kutengeneza makabati ya mtu. Lakini leo anafufua waliokufa. Mtu kujua historia yako iliyopita haimbadilishi Yesu namna ya kutenda. Nasema watajua, wache wajue, alafu yaliyopita mimi hayanihusu, na yaangalia ya mbele, maana ndio nayohitaji sana. Nataka nikuombee kesho yako hiyo imejaa asali, kesho yako hiyo imejaa furaha na amani. Wakati naomba maneno hayo, nataka mtu aliyekaa hapo kwenye kiti na aliyesimama kwenye nyumba hii ajue Yesu yuko kazini kwa ajili ya kukutendea wewe. Hebu piga kelele, sema fire. Yusufu kaota kandoto. Kila mtu aliyepo, wengi wana ndoto. Nimeota anahubiri, lakini mpaka leo haoni dalili za hiyo ndoto. Nikwambie, ulivyoota ni upendo wa Mungu kukuonesha, ila wapo ambao wanajua kabla wewe hujaota kwamba kesho utasimama mahali utaimba, viwete watatembea. Na ndio maana wanakupinga, wanakuletea kadada kazuri kakuchachafya kwenye mapenzi mpaka nyimbo zibadilike. Wanakuletea kakaka kakuchachafye kakupiga makonde mpaka hizo taya zipinde. Mangai dada ule kana mwambie ulikuwa na mashavu mazuri tu. Anakuletea mtu ametoka kuzimu, mpelekeni mtu. Wanakuletea mtu anakusonga songa, shida zinakusonga songa ili ukate tamaa. Sikiliza, mimi nakwambia watu wa asili kama ya kwetu wakiona vita wanajua ndio wakati wa kuinuliwa. Wakiona vita wanajua ndio wakati wa kusonga mbele. Wakiona vita wanajua ndio wakati wa kutoboa. Watu wa asili kama ya kwetu. Geuka jirani yako mwambie wewe ni kama wa kwetu au wewe ni kama wengine. Watu wa asili yetu, yani wa asili yetu tunaotoka kwa Baba mbinguni, tunapoona msalaba tunajua ni swala la ukombozi. Na ndio maana wale wezi walikuwa wanapiga makelele, Yesu ametulia. Hawana hata taji la miiba, ila makelele mengi, Yesu ametulia. Ndio kwanza akiwa msalabani kwenye tabu, mwingine angelalamika, mwizi sio peke yangu, angewataja hadi wanafunzi wake. Yesu hajataja mtu. Yupo kwenye tabu, anamwambia mama yake, mama, mtazame mwanao. Kwenye msalaba yeye anapatanisha watu ambao wako hai bado. Yupo anamwambia wanawake, msinililie mimi, angalieni kwanza nafsi zenu, watoto wenu. Yupo kwenye msalaba. Ukiwa kwenye tatizo, watu wa asili kama ya kwetu wanajua ninapoingia kwenye tatizo ndio Mungu amenisogelea karibu. Unaelewa vizuri eh? Mungu ni maarufu sana kwenye matatizo kuliko kwenye raha. Wakati unapika mayai Mungu anasema mwacheni aenjoy mwanangu. Ila ukiingia kwenye tabu, moyo wa Mungu unauma, kwa maana anakufananisha na mboni ya jicho lake, kwamba nani huyu anataka kutovuka jicho langu. Akiangalia hivi anakuona unaingia kwenye tabu, anakusogelea. Shadraka, Meshaka na Abednego walipokuwa kwenye moto, Yesu akawatokea. Danieli akatokewa, na wewe utokewe katikati ya shida yako. Malaika wakutokee katikati ya shida yako. Hebu mwambie jirani yako, songa mbele. Tikisa jirani yako, mwambie vita yako ni kwa sababu mbeba kitu kikubwa. Kuna mtu hapa ukimshauri mtu anapona. Kwa adui amekuletea matatizo ili kesho ukianza kutoa ushauri unasemaje, ungekuwa mshauri mwema ungeponya ndoa yako. Nikwambie, hata madaktari wanaumwa, ila wanatusaidia kupona. Tena mwingine wenye maneno ni wajinga kuliko wote. Uliwahi kuona wapi mganga akavaa suti kama ya jitu la Yesu? Wanavaa visempele na wanatoa utajiri. Usivunjike moyo. Yoga jambo, usivunjike moyo. Yaani hii dunia iko hivyo. Ina tabu kidogo, ina raha, ina tabu, ina raha. Usikae mahali ukaona mtu amepita na gari. Siku moja tu. One day yes. Usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Unatakiwa ukae ndani mahali useme naiona kesho iliyonyooka. Unabeba chupa yako ya maji, unasema naenda kanisani kuinyoosha ile kesho ambayo imepangwa na Yesu. Piga adui anayekuonea, piga, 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 piga. Ukipata mchawi mwenye huruma niletee, nitakupa hela. Achana na maneno ya Kiswahili eti wewe mchawi mpe mwanao akulelee, anamchukua msukule. Haki ya nakwambia. Achana hayo maneno. Achana hayo maneno. Wachawi wamevurugwa. Anamchukua msukule, anakuachia bonge bonge tu linatembea hapo ndani, zezeta kama si zezeta. Mchawi anatakiwa apigwe mpaka siye kamlio kinasema betilo kwenye hii kichwa yake. Ndio mimi mchawi akaanza kunipenda, naumia moyoni kwamba hau nimeteleza mahali, ameanzaje kunipenda? Naenda tena kuchochea moto. Malaika lazima, nikwambie kitu, dunia lazima ijue. Kama vile mtaa unavyosema ile nyumba ya mchawi, lazima wajue ile nyumba ya mtu ambaye amembeba Yesu. Lazima mtaa ujue amepita mtu, yule mtu unayemuona siku kiama ule mtaa, watu waseme tutampata wapi mtu namna ile ambaye roho ya miungu mema inakaa ndani yake. Baba yule mwenye ndevu umemwona kapita, mwenye maua yake, bora tu amepita. Angesimama kutusalimia lingetokea jambo. Yaani wewe mchawi unakunywa naye Pepsi ana enjoy. Piga. Mchawi akiwa bosi, unasalimia bosi habari za asubuhi, anakuwa yuko makini na wewe. Tusipeane mkono leo. Anajua maombi ya jana usiku bado moto wako unachemka. Wachawi lazima wakuogope. Nataka leo nikuoneshe mfano ambao tutaipiga mizimu ambayo imekaa kwenye familia yenu. Huyu anayemshikilia mumeo tutampiga vibaya mno. Anayeshika mkeo, anayeshika unyota yako, utajiri wako, tutapiga vibaya mno, na watu wote waseme amina, amina, amina. Geukia jirani yako, mwambie jirani, ulichobeba ndio kina changamoto. Sasa jinga moja itasema basi au tumuombe Mungu akiondoe. Mungu akimpa mtu akiondoi, anakuacha nacho. Wewe una nyota kali, una nyota kali, nyota ya kupendwa imekaa ndani yako, ila kuna mmoja ambaye hakupendi, anataka kuichukua hiyo nyota. Sasa imeshindikana kuchukulika, anakuletea matatizo ambayo kupitia yale matatizo, unajua kuna mtu anapitia matatizo yako, kumwambia wewe dada ni mzuri, akwambia ningekuwa mzuri ningezalishwa na kuachwa. Matatizo yameletwa ili akatike tamaa mwenyewe. Unamwambia we kaka, unaimba vizuri, angeambia studio angenifukuza. Hawajui kwamba matatizo yameletwa ili kwamba kukidhoofisha kilicho ndani, ila mimi.